Zimekuwa nyingi kwa CEO kuna baadhi ya jumbe ambazo nilikuwa nimeweza kuwasomea tukiwa mapumzikoni, labda uweze kufafanua kwa mtazamaji anayeuliza. Wengi wanauliza mbona tunafanya video zetu Tanzania na wala sio Kenya?
Kuna video chache tumefanya Tanzania kweli, ambapo ni albamu yetu ya mwisho kama nyimbo 10, nyimbo 9 hivi. Lakini tulikuwa tumepata mwaliko Tanzania. Na wakati tulifika kule tukapata tuko na mafans wengi kule ambao wana ukarimu sana, wanapenda kikundi hiki. Na walipotualika wakatuambia pia kuna mazingira mazuri, mnaweza mkafanya video.
Kabisa.
Wakatutembeza, na kwa kusema kweli tulipenda, ambapo na ni kila matamanio ya mwanamuziki ama msanii yeyote kwamba ukiwa kwenye mazingira mazuri unapiga picha, si unajua?
Unafanya mambo yako. Sawa. Na kuna wale ambao nimekaa hapa nikaona kwamba kila nyimbo ina soloist wake. Unachagua vipi kwamba mnasema huyu ndiye atawakilisha hii, labda nijibiwe nawe dada. Unaweza kujibu ama CEO atajibu?
Okay, wengi hapa kuna wengine bado wanaimba kibinafsi, wako na nyimbo za kwao. So ili CEO aweze kuinua kila mmoja, hivyo ndivyo anavyofanya. Bado kuna wale wenye si solo artist, bado pia anatamani kuona kwamba kila mmoja ameinuka. Ndio hasa kila mmoja anapewa solo aweze kuimba.
Naam, CEO, unajuaje kwamba nyimbo hii ni ya huyu, nyimbo hii ni ya huyu? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme kwamba huu wimbo?
Sasa katika muziki kuna kitu tunaita tone. Wakati unaandika wimbo na ile key ambayo umeweka, unaweza ukajua kwamba hapa ikipata sauti ya mwanaume ambayo imetulia kwa namna hii, inaweza ikawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba kuna sehemu ambapo kwa mfano ule wimbo tuliimba wa kwanza unahitaji sauti nzito. Ni natamakari, you know, ameanza brother anaitwa Caleb. Caleb anaimba sauti nzito ambayo ni bass, ambapo pia kuna wimbo fulani tumeimba unaitwa Nakaza Mwendo, ambapo pia Njane pia anaimba bass.
Bass.
Kule unaimbaje kule ile sehemu bana? Eh?
Ati? Songa mbele.
Piga hiyo alafu watu waingie kwenye chorus. Fanya hima. Piga hiyo sehemu.
Imba tusikie. Umezima mic Njane.
Aya. Fanya hima ndugu, usikose, usikose pale.
Nakaza
Mwendo nikapo pale
nikamuone Mwokozi wangu, anasa zote nimeziacha, natazamia ufalme wake.
nimeziacha natazamia ufalme wake.
Ametupea key ya juu sana, lakini ndo hivyo sasa. Yaani
Nimemsikia pia ameimba soprano.
ametupa nini? Ametupa key ya juu, ila ni bass, eh? Yeah. Kwa hivyo kila mtu ana uwezo fulani. Kuna nyimbo utapata dada Lydia ana solo, kuna sehemu utapata Anita huyu ambaye ni kutoka nchi jirani pia ana solo. Hivyo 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 Kelsi
Na nani alianzilisha wimbo wa Mtuliza Bahari?
aliyeanzisha ni mke wangu. Yuko hapa anaitwa Recho Nyarangi.
Aha, ala. Ehe. Kwa hivyo hapa kuna Rashid na Lulu.
Bila shaka, bila shaka.
Ndio? Kwa kuna moja sababu nakuulizia hivyo inamaanisha kwamba kila mtu anayeimba nyimbo fulani kuna mtazamaji ama ule mpenda mziki ama injili anaona kwamba mimi napenda nyimbo fulani na anamtambua paka anayeimba. Kwa kuna mmoja hapa anasema salimia huyo mwanadada mwanzilishi wa wimbo wa Mtuliza Bahari, nampenda sana na ana sauti nzuri. Karibu sana. Lakini hajasema ni nani, so chill chill.
Hamna. Sisi tumezoea kupendwa mara nyingi na mafans wetu.
Nyinyi ni familia. Aha. Naam. Okay. Kwa yule mmoja ambaye anasema Lulu, tunaweza wapata wapi hao Msanii Music Group? Kuna mmoja anasema yuko kwenye gari, anataka cassette, cassette ni kitambo though. Anasema atawapata vipi, atanunua material yenyu kutoka wapi?
Ya nyimbo zetu tumemeja sana kwa digital publishing. Ziko kwenye mitandao tu mara nyingi. Ila Hata contacts zetu zipo tu kwenye mitandao. Ukiingia Facebook ni Msanii Music Group, kote Instagram, sehemu zozote za mtandao. Ukitype tu Msanii Music Group utazipata. Na YouTube pia kuna channel pia inaitwa Msanii Records ambapo kuna nyimbo zetu hapo, ambapo kila wimbo unapokamilika kuna contact numbers zetu kule. Na unapopata sasa kwamba you can text us and tell us if you need a flash disk.
Yes.
Hizo tunatengeneza on order.
Okay.
On order kwa sababu sio watu wengi wanunui siku hizi kwa sababu kuna wifi, kuna mtandao hivyo hivyo.
Okay. Aya, Jona, naarifa kwamba muda umetupa kisogo na wengi wangependa kusikia sauti zenu, lakini mpate kufahamu kwamba mna mashabiki wengi sana kutoka kwa jumbe. Nimeona wengine kutoka Uganda wamesema kwamba wanapenda mziki wenyu, kutoka Tanzania wanapenda, lakini kuna mmoja hapa ni mkuu wa operesheni katika kituo cha Central Police ametuma ujumbe mwafaka akisema kwamba anawapenda sana, anaitwa David Apima, kama mnamfahamu, kwa wengine ambao mnamfahamu. Na kuna mwingine Daisy Ngina, nimeambiwa nisipomsoma nitakula kiboko. Huyo ni wa Nakuru, anawapenda nyote, lakini
Mr. Pima tunamshukuru sana. He's our biggest fan.
oh, he is. Na Masi Njeru pia kutoka hapa pa jijini Nairobi.
Yes.